Mtazamaji, tuking'oa nanga ni kwamba seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri akisubiri kuwasilishwa mahakamani hapo kesho.
Linturi alikamatwa mapema leo mjini Eldoret kuhusiana na matamshi aliyoyatoa jana katika mkutano wa naibu rais William Ruto yaliyotafsiriwa kuwa ya uchochezi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Seneta wa Meru Franklin Mithika Linturi alikamatwa mapema asubuhi katika mkahawa wa Eka mjini Eldoret, na kabla ya kusafirishwa hadi jijini Nairobi alipewa fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari.
And I think I'll comply with the law on the invitation by the police officers, and I think we will be able to get out of it.
Kisha safari ikaanza kuelekea hadi kituo cha polisi cha Kaptembwa, kaunti ya Nakuru, ambapo aliwasilishwa kwa afisa mkuu wa upelelezi wa jinai kaunti hiyo Anthony Sunguti mwendo wa saa 5:30 asubuhi. Dakika 20 baadaye alikuwa safarini tena moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Gigiri jijini Nairobi, ambako amekuwa akihojiwa. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji aliagiza Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kufanya uchunguzi na kuwasilisha ripoti kufikia Ijumaa tarehe 14.
We do not understand why then he's being arrested when they're just supposed to be conducting investigations, not arrest him. Number two, the use of the words madoadoa has not been criminalized in this country. It has not been outlawed. It does not appear in any of our penal codes or any other written law. It is therefore wrong for anyone to use that as a criminal offense.
Kwa mujibu wa Nurdin Haji, semi za Linturi huenda zikachochea chuki, ghasia na uhasama wa kijamii. Viongozi wa kisiasa wakijitokeza kulaani matamshi hayo yake na kumtaka awajibike.
Ukisikia lugha hiyo ukirudi tena kama jana, tunasema hapana, hatuwezi.
The speech of Linturi openly indicates that if UDA and its leadership takes over this government, and as I've said time and again, that UDA is composed of criminals, this must be stopped. And Kenyans, in your right thinking, I'm advising you for free, reject William Samoei Ruto.
Hata hivyo, Seneta Linturi ambaye ameonyesha kujutia matamshi yake amejitetea akisema yalitafsiriwa visivyo.
Anybody that really understands that that was a UDA rally, and what I meant was that those people that are not followers of UDA should be rejected by the Uasin Gishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. I am not a warmonger. I'm peace-loving.
Lakini licha ya yote, wandani wake wameishtumu serikali wakidai inatumia vyombo vya usalama kuwakandamiza kisiasa.
The word he's being accused of using, and that which is perceived to mean that people should be displaced, has been used by Governor Francis Kimemia of Nyandarua when he was saying Jubilee is cleaning up those who are not perceived to be properly aligned. The same word has been used by the ODM leader, Raila Odinga, referring to those who are not properly aligned to ODM. This is a word that implies to uniformity.
Seneta Linturi sasa atazuiliwa hadi atakapowasilishwa mahakamani kushtakiwa. Duru zikiarifu kuwa polisi wananuia kuwasilisha ombi la kutaka kuendeleza kumzuilia kwa msingi kwamba Linturi ni hatari kwa usalama wa taifa. Jeff Kirui, KTN News.
Na tukiachana na hayo, mtazamaji.